Asante. Kukosekana kwa viongozi wakuu wa vyama vya upinzani katika mkutano wa kitaifa wa haki na maridhiano ulioandaliwa na TCD chini ya mwenyekiti wake Zitto Zuberi Kabwe una impact ambayo ni negative impact kubwa sana kwa taifa, kwa sababu hawa watu ambao mkutano huu hawajashiriki ndio walengwa wakuu, ndio wahusika wakuu wa haya mambo yaliyotokea uchaguzi wa ndani ya miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo mkutano huu wenye lengo kubwa wa kusema kwamba ni mkutano wa kitaifa wa haki na maridhiano, waliopokwa haki yao ya msingi direct, achana na hawa ambao wamepokwa indirect. Kuna wengine ambao hawana sifa hata hiyo ya kupokwa, lakini ndio washiriki wakubwa wa ile mikutano. Tuongelee wahusika waliopokwa direct, tunaongelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunaongelea NCCR Mageuzi. Ni vyama vikubwa ambavyo vina sifa ya kushiriki hilo kongamano la haki na maridhiano. Kwa hiyo kukosekana kwa vyama hivyo bado tunakuwa hatujaondoa ili tatizo na chuki iliyopo ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo kwa yaliyofanyika jana na yanayoendelea kufanyika leo na kusema tuje na resolution ya jumla, ni general resolution, nafikiri kwa maoni yangu bado hatujasolve tatizo lolote lile la nchi kuwa katika umoja. Kwanza niseme kwamba tunapoongelea swala la haki, maridhiano, haki ni nini? Haki je, haki inaombwa au haki inadaiwa? Na tuangalie, je, haki gani iliyopokwa? Na tuangalie maridhiano haya tunakwenda kuyafanya namna gani, na maridhiano haya ni nani muhusika wa maridhiano, mlengwa mkuu wa haya maridhiano. Nafikiri twende moja kwa moja kwenye issue ya maridhiano. Maridhiano, concept kubwa ya maridhiano ni kufanya makubaliano ya amani nje na litigation. Na makubaliano haya ni lazima yawe na muongozo, yawe na mtu huru ambaye ni tunasema ni third party au umpire, neutral third party ambaye anaweza akapeleka gurudumu la pande zote mbili. Sasa msingi wa maridhiano haya uko wapi? Wanasema kwamba mwandaaji wa kikao hiki ni mwenyekiti, ni TCD ambayo iko chini ya mwenyekiti ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe. Unapomwongelea Zitto Zuberi Kabwe, unamuongelea ni mtu ambaye chama chake ni sehemu ya serikali kule Zanzibar. Kwa hiyo bado ile sifa ya kusema ni umpire haipo katika maridhiano haya. Tunapoongelea swala maridhiano, tunaongelea kuwepo na umpire. Umpire yani mtu ambaye yuko neutral, hana interest yoyote ya serikali au ya vyama vya siasa, ili aweze kuja kufanya haya maridhiano. Na tuangalie haki inayoongelewa ni haki ipi? Je, haki hiyo imewekwa katika misingi ya nchi yetu ya sheria na katiba, au ni haki ambayo ni hisani ya viongozi wa serikali? Nafikiri lazima kuna weakness ambazo kimsingi ni zinatakiwa ziwe solved ili tuende kufanya kile kitu ambacho tunaita unity and solidarity ndani ya taifa. Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika jana na kinachoendelea kufanyika, mimi bado ninasema ni propaganda za kisiasa, lakini uhalisia na ule msingi madhubuti bado haujafanyika. Faida ya maridhiano ni kutengeneza umoja wa pamoja wa taifa. Taifa letu, tunapoongelea leo nchi yetu kama ya Tanzania ni nchi ambayo imegawanyika kwa mlengo mkubwa wa kisiasa. Ili wanasiasa wengi kuna wengine watapinga, lakini uhalisia sisi tunaona, mimi kama mchambuzi na mfuatiliaji wa karibu sana wa siasa ya Tanzania, sio ya Tanzania tu, hata ya mataifa mengine, tunafanya comparison hii, tunajaribu kucompare na mataifa mengine, kuangalia ile unification ya watu wa taifa. Leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakiwezi kukaa pamoja na Chama cha Mapinduzi wakajadili mambo na kuja na the same resolution. Kuna mapungufu ambayo kiuhalisia yapo na kila mtu hataki mapungufu hayo yawe exposed, yawe wazi na yaweze kusolviwa. Kwa hiyo uhalisia wa kuja kwenye hili jambo la maridhiano, kwenye hili jambo la haki, tunaanza kwanza tujiulize hiyo haki ni ipi ambayo inaongelewa na msingi wake ni upi, na maridhiano hayo yana nia gani kwa taifa. Kwa hiyo kiuhalisia kukosekana kwa hivi vyama ambavyo ni vikuu, bado hatujapata resolution ya kweli. Kwa hiyo kilichofanyika ndani ya ule mkutano na yale ambayo yamependekezwa na yanayoendelea kupendekezwa ni mapendekezo ya watu wachache. Kwa hiyo ile sifa ya maridhiano haipo na haijakamilika. Vyama hivi vimeweka wazi interest na needs zao. Unapoongelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, bila kupepesa macho, ndicho chama kuu cha siasa ya upinzani Tanzania kilichoathirika kwa asilimia zaidi ya 80, bila kupepesa macho na kuacha propaganda za kisiasa. Chama hiki kina needs zake za kuaddress mbele ya rais. Chama hiki kina needs zake za kuaddress, kina interest zake za kuaddress mbele ya rais. Na chama hiki kina makovu na maumivu makali sana ya kuyaweka mezani waweze kuyasolve. Tunapoongea leo tunajadili, tunachambua mkutano huu wa haki na maridhiano, tunakiongelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kina zaidi ya wafuasi wake wakiwa ndani ya jela kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Hayo ni maumivu ambayo inatakiwa wapewe haki ya kusikilizwa, waweze kuelezea, wa address need yao ni nini. Watu ambao wamefungwa kwa takwa kwa issue ya siasa ya 2020 uchaguzi ule wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna gani wanakwenda kuwa solved, namna gani ya kutatua matatizo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo hiyo ni moja kwamba kutokushiriki kwa hivi vyama ni kwamba zile needs zao, interest zao moja kwa moja hazijaguswa. Unakwenda kushiriki kwenye maridhiano ambayo wewe sio sehemu ya hayo maridhiano. Unapoongelea leo maridhiano ambayo tunaongelea mapendekezo ya kikosi kazi kwamba katiba mpya ianze 20 baada ya uchaguzi wa 2025, sio priority au sio sera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chadema inasema katiba kwanza, NCCR katiba kwanza, lakini unaona chama ambacho ni sehemu ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, chama cha ACT Wazalendo kenyewe kina sera ya tume kwanza kabla ya katiba. Ni vyama vinavyopishana katika sera zao. Sasa hivi vyama havijashiriki, zile needs zao zile hazijashughulikiwa. Unakwendaje kufanya maridhiano? Kuna wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamo ndani. Unakwendaje kushiriki maridhiano? Kuna watu wameumizwa, kuna watu wamepigwa, kuna watu wamepewa ulemavu wa kudumu bila kusolve tatizo hilo, afu unakwenda kufanya maridhiano, hayo maridhiano yatakuwa hayana maana. Kwa hiyo nafikiri hivi vyama vingesikilizwa, hivi vyama vinge sort out hizi issue na kusikilizwa na kupatia majibu ya changamoto zao, nafikiri wangekwenda kushiriki moja kwa moja kwenye maridhiano haya ya haki na ya haki na upatanishi wa kweli. Lakini hata ingekuwa ni mimi, interest zangu, needs zangu hazijafuatwa, matakwa yangu hayajasikilizwa, ninakwendaje kushiriki maridhiano ambayo hayana faida kwangu? Mwisho wa siku watafanya maridhiano, lakini watarudi kule kule walikotoka, ambako ndiko hawataki kupasikia. Maumivu waliopitia Hivi vyama vya upinzani, chama cha ACT Wazalendo uwezo ukakilinganisha na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, I believe it or not, comparison, massive power walionayo Chadema uwezo ukaicompare na ACT Wazalendo. Kwa hiyo bado uhalisia wa maumivu ya kile chama hayajaguswa hata kwa 1%. Hawawezi wakashiriki maridhiano hayo. Kuna watu wameuawa. Leo unakwenda kufanya maridhiano, kuna watu wako ndani. Nafikiri wangesikilizwa hizi needs zao, hizi interest zao, ndio maana halisi ya maridhiano. Lakini tuje kwenye mfumo mzima wa maridhiano, ni pande gani na pande gani inahitaji maridhiano, na ni nani ambaye ni third party umpire anakwenda kufanya hayo maridhiano, mwenyekiti wa maridhiano hayo ni nani? Huwezi ukafanya maridhiano huku tayari wewe una mlengo fulani. Kwa hiyo nafikiri hivi vyama visikilizwe needs zao. NCCR Mageuzi waliweka wazi mahitaji, needs na interest zao ili waweze kushiriki katika mkutano huo, lakini havikufanyiwa kazi. Kwa hiyo kama lengo la Mheshimiwa Rais ni kutengeneza unity and solidarity ndani ya nchi, basi asikilize vyama ambavyo vimeathirika direct. Hivi vyama vingine hivi vyama vingine minors ni vyama ambavyo havijaathirika direct moja kwa moja. Chama kina mwenyekiti na katibu taifa. Chama hakina ile population ya kutosha. Chama hakina matawi ya kutosha. Chama hakina wanachama wa kutosha. Vimeathirikaje? Kwa hiyo turudi kwenye msingi wa vyama vilivyoathirika direct, visikilizwe ili tuende kwenye maridhiano haya.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.